Kutoka hapa jijini Dar es Salaam katika ofisi za chama cha wananchi CUF, ambapo siku ya leo mwenyekiti wa chama hiki taifa Profesa Ibrahim Lipumba amezungumza na vyombo vya habari kuhusiana na mambo mbalimbali ambayo yanaendelea kwa sasa. Miongoni mwa mambo ambayo ameyazungumza ni kuhusiana na changamoto ya maji katika maeneo mbalimbali ikiwemo jiji la Dar es Salaam, na ametoa mapendekezo yake kama mwakilishi wa chama taifa, namna gani ya serikali inatakiwa kufanya ili kuhakikisha upatikanaji wa maji unaongezeka katika majiji ambayo yamekumbwa na uhaba wa maji kwa kipindi hiki. Lakini pia amezungumza kuhusiana na swala nzima la kasi ya ongezeko la watu. Kama tunavyofahamu, kwa sasa Tanzania ina makadirio ya watu 61,741,120, ambayo mwenyekiti wa chama hiki cha CUF Profesa Ibrahim Lipumba ameeleza kwamba kasi hii ni kubwa sana ya ukuaji wa idadi ya watu kwa hapa Tanzania. Kwa hivyo kama chama wametoa mapendekezo yao juu ya namna ya kupunguza kasi ya ongezeko la watu kwa hapa Tanzania ukilinganisha na sensa ya mwaka 2012 ya ambayo ni kimsingi ilikuwa ni sensa ya mwisho kabla ya sensa ya mwaka huu kufanyika. Mimi naitwa Hamisi Mguta na hii ni Wasafi Digital kutokea hapa jijini Dar es Salaam.
Ukilinganisha na nchi nyingine, Tanzania ni miongoni mwa nchi ambazo zina bahati ya kuwa na maji ya kutosha ya kuweza kuwa kichocheo kikubwa cha maendeleo ya uchumi na jamii. Lakini ukweli ni kwamba mpaka hivi sasa hii rasilimali maji bado hatujaitumia vizuri na ipasavyo kukuza uchumi na kutokomeza umaskini. Na mabadiliko ya tabia nchi yanaongeza changamoto ya kuwa na mikakati madhubuti ya kuhifadhi vyanzo vya maji na kutumia vizuri rasilimali hii. Tanzania ina mabonde kama 9 ya maji Tanzania bara. Kuna bonde la Ziwa Victoria, bonde la Ziwa Tanganyika, bonde la Ziwa Nyasa, bonde la Ziwa Rukwa, mto wa Rufiji, bonde la mto Rufiji, bonde la mto Ruvuma, bonde la mto Pangani na bonde la mto Ruvu na Wami. Na pia pana bonde la ndani la mikoa ya Arusha, Dodoma, Manyara, Singida na Shinyanga. Ikiwa tunakuwa na mipango mizuri na endelevu ya kuyatumia mabonde haya, tunaweza kudhibiti kadhia hii ya maji pamoja na mabadiliko ya tabia nchi yanayotokea hivi sasa. Inabidi serikali na ofisi za mabonde ya maji zipate taarifa ya hidrolojia ya mabonde yao, ziandae mipango endelevu ya matumizi ya maji utakaozingatia matumizi ya maji ya binadamu, mifugo, kufua umeme, kilimo cha umwagiliaji maji na ulinzi wa mazingira, kuzuia ukaukaji wa maji unaosababishwa na binadamu na mifugo yake. Serikali itekeleze mipango endelevu ya ujenzi wa mabwawa ya kuvuna na kuhifadhi maji. Pia kuwahamasisha na kusaidiana na wanavijiji katika swala zima la miradi midogo midogo ya kuvuna maji vijijini. Pia tunahitaji kufungua mabonde ya chini, kwamba maji yaje yatumike kufua umeme, yatiririke yaje kwenye mabonde ya chini yatumiwe katika kilimo cha umwagiliaji maji. Kwa mfano kuna hekta zaidi ya milioni 1 zinazoweza kutumiwa kwa kilimo katika bonde la chini la mto Rufiji. Sasa hapa panahitaji kuwa na management nzuri, kwa sababu ikiwa mtaharibu vyanzio vya maji vya juu, hamuwezi kuyapata maji katika maeneo ya chini. Kwa hiyo lazima tuwe na mkakati endelevu. Na rais hawezi kulijua hili vizuri kabisa. Kwa sababu Mama Samia ikiwa unaingia 2025 mwezi Oktoba ndio uchaguzi unafanyika. Watu wanandoza maji, wanashindwa hata kwenda kupiga kura, wako katika kutafuta maji. Hali haitakuwa nzuri. Kwa hiyo hili swala hili si swala dogo, ni swala muhimu, ni swala la maisha ya watu, lakini pia lina athari zake pia katika hali ya kisiasa. Sisi tunatoa changamoto hii kwa sababu tuna mipango hii, Tumekuwa tunaiandaa kwa muda mrefu, lakini tunatoa changamoto, hatuna wasiwasi ikiwa serikali iliyoko madarakani itachota chota hii mipango yetu iweze kutekeleza kwa kujihami inapoingia 2025. Njia bora ya kupunguza kasi, sio kupunguza idadi. Watanzania tuelewe hapa, tunazungumzia kupunguza kasi ya ongezeko. Watu wataendelea kuongezeka, lakini wasiendelee kuongezeka kwa asilimia 3.2. Twende chini ya asilimia 3. Njia bora ni kuhakikisha kwamba watoto wa kike wanapata fursa ya kupata elimu iliyo nzuri na elimu iliyo bora alau mpaka kidato cha 4. Kwamba mtoto kama kianza na shule na miaka 7, anapomaliza kidato cha 4 anakuwa na umri wa miaka 18. Hivi sasa nchini Tanzania kuna tatizo hili la mimba za utotoni. Watu wanapata ujauzito, mtoto wa kike ana miaka 14, 13, 15 anakuwa mjamzito. Sasa ikiwa patakuwa na fursa zilizo bora za kuweza kupata elimu mpaka unamaliza kidato cha 4, inakuwa ni fursa nzuri, lakini vile vile fursa za kiuchumi kwa wasichana, kwamba za kuweza kujiendeleza, za kuweza kupata ajira, za kuweza kujishughulisha na uzalishaji mali. Zote hizo zinawafanya wanakuwa na uwezo zaidi wa kumiliki maisha yao, lakini pia uwezo zaidi wa kuwapa matunzo mazuri wana familia zao. Lakini pia tunahitaji elimu iliyo bora kwa wanawake na wanaume, elimu iliyo bora ya kuheshimu na kutambua haki za wanawake katika jamii yetu, haki za watoto wasichana na wavulana katika jamii yetu. Kwa hiyo elimu ya haki sawa kwa wote katika jinsi zote mbili ni jambo ambalo linaweza kutusaidia kuweza kuboresha maisha ya kina mama na vile vile kuweza kuwawezesha alau waanze kupata watoto wakati maungo yao yameshakuwa mazuri, yamekuwa wana mudu vizuri kuweza kuwa na familia hizo.